Inakuwaje bro, vipi?
Poa poa, shukrani kwa Manchester na nashukuru sana tena, nafurahi sana kuwa shabiki wa Manchester kutokea mwanzo, sijai change. But sasa kwa game ya leo kumekuwa na challenges kidogo. Mtu kama Amad sijui ni kama labda unajua sisi wa Afrika tunakwanga na challenges ya mademu nini nini, labda alitokwa na hiyo kitu ina affect psychology. So kwa hizi game zenye zinakuja hizi, at least wale viongozi wa Manchester mmoja ajitenge tu kando, aulize huyu kijana shida yake ni nini, then a pick up juu si ule Amad mwenye alikuwa wa Amorim. Amad amechange, anapeana tu yani silly mistake ndo zenye anafanya, na ambapo karibu itucost leo, but Mainoo, Amorim penye ulienda enda tu kabisa, ulikuwa unataka kuwa kibachi chetu. Mainoo venye ulikuja, shukurani, yeah.
Manchester imecomplete double against Liverpool this season. Imepiga home and away, isn't it? Kwa game ya leo. Man wameanza vizuri, wameenda 2-0 ahead, they had a lot of chances. Kurudi second half zikakombolewa zote until Mainoo akafanya kitu na umemshukuru. What went wrong? Hii ilikuwa game watu tulikuwa tunaona ni kama hii ndio ile siku ile saba zinarudishwa.
Hata pia mi nilikuwa na hiyo maono, nilikuwa natamani sana hizo saba ipite hata ile ya Arsenal, but sasa Gola, kitu ya kwanza nikianza na Gola, Gola alikuwa overconfident. Juu ukiona hiyo bao yenye alileta hiyo ball, Maguire alikuwa kwa laini, angepea Maguire nje haingeleta hiyo mistake. Unapeana ball hauko sure kama inafikia Casemiro. Then ukikuja kwa Amad, ndio labda hakuwa amepick up game vizuri, but hiyo pass pia ilikatwa juu ya Szoboszlai haikuwa na experience. So game ya leo naweza sema defense line wamekuwa sawa, but ile tu ya kuwa yani overconfidence yenye imetupeana na zile chance zenye tulipoteza mwanzo, then kuna chance mbili ya Mbeumo na Dalot pia karibu ingetupeana, lakini sasa game ilikuwa imeisha, although tena ref alikuwa nyuma, ninasema alikuwa nyuma ya Liverpool. Juu ukiona ile ya kublock kwa Bruno ilifaa ikuwe fair play, but sasa akaachia ikiendelea. Kama ingeenda hivi tufungwe, kama I think kuna game fulani hapo nyuma hiyo mistake ilitokea, tukakuja tukafungwa. Obvious tena tungejilaumu ama tungelaumu referee na hiyo kitu haingebadilika. Yeah.
Ile bao ya Sesko imekuwa na chwani chwani, wanasema aligusa, wengine wanasema hakugusa. Huoni kama pia hata referee pia naye ameamua kucheza, wacha ile ilikuwe ikue?
Okay, bao ya Sesko kitu yenye ilimfavor hapo ni maybe akiwa mdogo alikuwanga na tumaringo tumaringo twa kuinua hivi mkono. So hiyo kitu venye aliinua mkono na ikapita hapa katikati, haikuguza, ilipita tu kidogo. But ref karibu aitoe, lakini hiyo ilikuwa clear goal. Juu ukiona mwanzo alikuwa alichezewa vibaya, but Bruno naye akarudisha tena. So hiyo bao ilikuwa clear goal na ilikuwa allowed. Yeah.
Man of the match game leo.
Mi man of the match wangu leo napea Mainoo, ameplay role kubwa na pia ametupea ushindi. Kama angekuwa yeye na Bruno hiyo force, yani in short media leo imekuwa best sana. Then ikafanya pia nini defense ikakuwa strong. Then shukrani kwa squad mzima, tulikuwa tunahitaji tu only one point, but badala ya kupata hiyo one point tumepata tatu. Sisi tuko champion. Hiyo champion tunabadilishana tu na wenzetu wa wale wa the Blues. Sisi tukienda au anarudi, tukienda anarudi. At least wajikaze washinde Man City wa qualify Europa. Lakini wakienda hivi walikuwa wanatucheka ati sisi tunacheza game moja moja. Yao ndio hii inakuja. Yeah.
Sawa sawa.